Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye hii wizara.
Dakika 5.
Asante. Mimi naanza kwa kutoa pole kwa ule mradi ambao wa kupima ardhi vipande vyote vya ardhi wilaya ya Ulanga, Kilombero na Malinyi. Natoa pole nyingi sana kwa msimamizi wa mradi huo na wizara, msimamizi wa wizara wa mradi huo kijana wetu Machabe, chini ya wizara hii ya ardhi, kwa kifo kilichotokea kwa vijana wadogo kabisa 9. Yaani huwezi amini. Sasa siku hiyo tulikuwa tunajipanga, mimi nalijua likali, tumeitwa kwa RCO, lakini tukapata habari kwamba gari iliyobeba wale vijana tena walikuwa wanaenda kukabidhi hati za kimila likaingia kwenye kidaraja Korongo. Yaani huwezi amini, wengine baba moja mama moja wametumbukia mle, gari sijui ilipata matatizo gani, wakafa wale vijana. Zile maiti ukiangalia, haki ya Mungu, unaweza ukatiririka machozi mwili mzima. Kwa hiyo natoa pole sana kwa wizara, kwa watu wa mradi, kwa wazazi, kwa hiyo hali iliyojitokeza pale Kilombero Ifakara. Ingawaje mkuu wa mkoa alifanya siasa, huyo ndo aliagiza twende tukawekwa ndani lokapu kwenye msiba, anasema kwamba wabunge wenu wako wapi? Jamani, msifanye mambo hayo. Mkuu wa mkoa wa Morogoro, mimi nasikitika sana kama mama. Mbili, mradi upo unaendelea, lakini ule mradi haukwenda kutatua migogoro, Mheshimiwa Spika. Yaani kama eneo lenu kuna mgogoro, ule mradi unawaacha, unaenda kupima ardhi nyingine. Ndio dhumuni ya ule mradi. Sasa kuna maeneo ambapo kuna migogoro, ule mradi hauwezi kwenda kutatua migogoro. Labda sasa waunganishe kule kule kwenye wizara hii na uipeleke timu ya kwenda kutatua migogoro pale migogoro inapotokea. Lakini vile vile huo mradi tunaushukuru umekuja katika hiyo wilaya, lakini kwa hiyo Stigler, wenzenu Stigler zimetuumiza nyinyi, ingaje tunapenda huo umeme, kwa sababu maeneo yote ya mashamba ambayo vijiji tulikuwa tunalima, maana vijijini kuna makazi, kuna maeneo wafugaji wako wengi kule kwetu na watu walikuwa wanalima, lakini maeneo yale yote sasa yameingia kwenye Stigler. Kwa hiyo wafugaji hawana mahali pa kwenda. Kwa hiyo kinachotokea nini, hususan jimbo la Mlimba, ni migogoro kati ya wafugaji na wakulima, kwa sababu vijiji vimebaki na maeneo machache, hata kama yakipimwa, hata kupanga namna gani tuweke wafugaji hamna, wakulima wenyewe wamekosa mashamba. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa serikali sasa, kwa vile ile mpaka unawekwa na mali asili na nyinyi ardhi kule Stigler, kule nani bonde oevu la Kilombero, basi muone kwamba wale wafugaji walioko kule na wale ni binadamu jamani, wana ng'ombe kule na wale wakulima ni binadamu. Hebu angalieni, kuna mapoli mengi, kwa mfano hapa Mkata, sijui Lanchi hiyo Kongwa, mimi napitaga pale kila siku, sijawahi kuona ng'ombe anavuka. Kwa nini msiende mkawapimie wafugaji, muwamilikishe yale maeneo, hata kuwapangisha ili waoteshe majani, waweke ng'ombe wa kutosha wale wafugaji waliotoka kule bonde la Kilombero, kuliko sasa hivi watu mpaka wanaendelea kupigana kule Kilombero, hususan Mlimba. Kwa hiyo ushauri wangu, sawa, mmewatoa, mmetutoa wakulima, hamwezi mkatuhamisha, lakini wale wafugaji basi muwapatie maeneo kwenye hizo mapoli, malanchi haya ya taifa. Kongwa hamna hata ng'ombe, unaambiwa hapa usipite, kuna ng'ombe wanavuka. Mi tangu nianze bunge lile la 10 la Mama Makinda mpaka sasa sijawahi kukutana na kundi la ng'ombe likivuka pale. Kama mi muongo, nyinyi wabunge wote bisheni. Sasa ile lunch pale inafanya kazi gani? Hebu fanyeni mpango wafugaji wapate maeneo pale, na wako tayari kulipa hela kupanga nini, kuotesha majani, tufuge kisasa tuone kuna ng'ombe. Spika mwenyewe unajua. Kitu kingine ni kuhusu kitabu chake hiki kizuri hiki, maana alivyosema kuna kipango miji nikafurahia. Nikasema jimbo la Mlimba, mji wa Mlimba tangu mwaka 96 kama ilivyosema gazeti la serikali umetangazwa kwamba unatakiwa uwe mji, lakini mpaka leo ni vijiji. Chita ni vijiji, Mgeta ni vijiji. Kuna takriban ya kuweka hapa idadi ya watu, lakini kwa sensa ya mwaka 2012 nani hiyo Mgeta tu yenyewe ilikuwa na watu karibuni 19,000. Sasa hivi wako wangapi na jinsi watu walivyohamia na kengere hiyo. Lakini Mlimba na yenyewe ndio makao makuu ya wizara ya wilaya, lakini mpaka leo eti ni vijiji.
Asante sana. Malizia.
Mheshimiwa Spika, nimeongea na mheshimiwa pale TAMISEMI anasema hatupandishi, lakini miji kule inaanza kuwa ovyo ovyo. Kwa nini mnatufanyia hivi? Tupeni hata miji midogo ili tupange miji yetu. Uongo kweli?
Na hizo hela anazokusanya za ardhi, Mheshimiwa Spika, hazirudi kule kwenye halmashauri. Kaulize halmashauri zako, hizo hela zinazokusanywa kwenye ardhi zinarudi kwako? Mimi sijawahi kuona, mimi niko kwenye kamati ya fedha. Sasa halmashauri itapimaje? Na hawa wataalamu hawana magari, hawana chochote, wapo hapo tu.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.